Pengine umekuwa ukijifunza kupitia chaneli mbalimbali, umekuwa ukitafuta maarifa mbalimbali ya kukusaidia kwenye maisha yako. Hongera sana kwa sababu kujifunza kunamfanya mtu avuke na kuweza kuhimili changamoto mbalimbali za maisha. Hata katika chaneli hii haujakosea kabisa. Lupimo TV tunawapenda wote. Karibu sana, ungana nami katika somo la kuweza kusamehe. Somo hili litakwenda kuyabadilisha maisha yako. Basi kama wewe ni mgeni kabisa, bonyeza subscribe ili mafundisho yawe yanakufikia kwa urahisi kabisa. Lakini kama wewe ni mwenyeji, endelea kuungana nasi katika somo hili. HEALTH LIFE TO YOU. Basi kwenye maisha yetu tunachotakiwa kufanya ni kwa habari ya kuachilia msamaha katika maisha yetu. Msamaha ni tiba. Msamaha ni tiba kama tiba nyingine. Kwa mfano, umeumwa. Ukishaumwa ni lazima uende hospitali ili uweze kupata dawa, ili uweze kupata tiba. Kwa sababu hiyo, usipoenda kupata tiba, lazima kuna matokeo mengine negative ambayo yatatokea kwenye mwili wako. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika roho zetu. Ni vizuri sana tuweze kuwa watu wa kuweza kuwasamehe watu, kuweza kumwachilia mtu katika mioyo yetu. Ukienda kusoma Mathayo sura ya 6 aya 14 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa hiyo tunaona kabisa hata Mungu mwenyewe ametuachia hiyo ngao ya kuweza kuwasamehe watu makosa yao. Lakini pia hata kama pale ambapo unaona kabisa fulani amenikosea, ni vizuri sana wewe ambaye unajua kabisa umekosewa, anza wewe kumwachilia huyo mtu. Ni lazima uanze wewe kumuombea kwa Mungu, lakini pia umwambie, mimi mahali fulani ulinikosea, nimekusamehe. Sio lazima mpaka mtu akufuate kwamba naomba unisamehe. Hapana, ni lazima wewe uanze kumsamehe jirani yako yule ambaye mmekosana. Lakini pia ukienda kusoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunajifunza nini hapa? Tunachojifunza ni kwamba ukiwa mtu wa kupenda kusamehe, ukiwa mtu wa kuweza kuachilia mambo ambayo mtu amekuumiza, basi hata hivyo Mungu alitupenda, lakini pia alikufa pale msalabani kwa ajili yetu, na akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mizigo yetu yote Bwana Yesu aliibeba pale msalabani. Lakini pia ndio maana hapa anasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo huo ni upendo ambao Mungu ameuleta katika maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kusameheana sisi kwa sisi. Na usiseme nimsamehe mara ngapi, msamehe hata 7 na zaidi hata mara 70, kwa sababu sisi ni binadamu. Vikombe vikikaa pamoja haviwezi kusema kwamba havitagongana. Vikombe viwili vikikaa pamoja lazima vitagongana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kuwa mtu wa kuweza kusamehe. Watu wengi sana wanakuwa wanakwama kutokana na jinsi maisha yao wanavyoishi na jinsi watu wengi sana walivyojiwekea kwamba mtu fulani akinikosea mpaka yeye anifuate, mpaka yeye aje nisamehe, la sivyo simsamehi. Utakuta wengine wanathubutu kabisa kusema mimi sitamsamehe mpaka niingie kaburini. Kwa hiyo kuna maneno ambayo watu wengi sana wanayatamka. Na kumbuka kwamba kutamka maneno kama haya sio mazuri kabisa kwa wewe mtu ambaye umeamua kuyapokea, kubadilisha maisha yako ili Bwana aonekane katika maisha yako. Naongea na wewe mtu ambaye unanisikiliza muda huu. Ni lazima uweze kuachilia msamaha. Haijalishi mtu gani alikuumiza, haijalishi ni mzazi wako alikuumiza kwa namna moja au nyingine, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha.
Naongea na mtu ambaye unanisikiliza muda huu. Ninaongea na mtu ambaye unanisikiliza muda kama huu. Ni vizuri sana uweze kuachilia, uweze kuachilia ili Bwana aweze kuonekana katika maisha yako. Huenda labda ni mume wako alikuumiza, au ni rafiki yako, au ni ndugu yako alikuumiza. Mwachilie, mwachilie kabisa, mwachilie. Mwachilie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Mwachilie, mwachilie huyo mume, mwachilie huyo rafiki kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Achilia kwa jina la Yesu, achilia. Nasema na mtu ambaye ananisikiliza muda huu, waweza kumwachilia mtu kwa jina la Yesu Kristo. Sehemu ambako unaona kabisa uliumizwa, ni vizuri uweze kuachilia. Haijalishi kwa watu kama vijana, asilimia kubwa wanaumizwa sana na mapenzi. Mwachilie huyo kijana, mwachilie huyo kijana, huyo binti, mwachilie kijana, huyo kijana, mwachilie huyo binti katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Unaweza ukaendelea kujichunguza, unaweza ukachunguza mtu gani ambaye mpaka saizi umemwachilia na ukasema sitathubutu kumsamehe. Ni vizuri sana uweze kurudi kwa Bwana ili Mungu aonekane katika maisha yako. Mwachilie huyo mtu ambaye umemweka katika maisha yako na ukasema kwamba sitaongea naye. Kuna watu wengi sana hawawasiliani, hawaongei kwa sababu ya kwamba ya maumivu na vikwazo ambavyo waliwahi kukwaruzana katika maisha yako, katika maisha yao. Leo hii ninakutangazia ushindi upo kwa Yesu, nguvu zipo kwa Yesu. Ni lazima uweze kuachilia, ni lazima uweze kuomba msamaha, ni lazima uweze kurudi kwa Bwana ili Mungu aweze kukuonekania katika maisha yako. Ulikuwa nami Getrude Komba, endelea kufuatilia mafundisho ambayo yanaendelea kurushwa katika channel hii.